Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin habibina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajmain, wa ba'du. Watukufu Islamu, watukufu wana darsa na wale wote ambao wanafuatana na sisi juu ya darsa zetu hizi kwa upande wa fikhi kuhusiana na hukumu za haidhi, nifasi na istihadha. Leo hii tunaanza darasa letu kwenye ukurasa namba 46 tukiwa na mlango unaosema aqallu muddati nifasi, uchache wa muda wa nifasi, wa ghalibuhu, na ghalibu yake, yani mara nyingi yake, wa aktharuhu, na wingi wake. Mada yetu ya leo itahusiana na uchache wa nifasi, uchache wa muda wa damu ya nifasi, uchache wa muda wa damu ya nifasi, wa ghalibuhu, na mara nyingi yake, wa aktharuhu, na wingi wake. Uchache wa muda wa damu ya nifasi na ghalibu yake na wingi wake. Na tunasema hivi: aqallu nifasi, uchache wa damu ya nifasi, lahdhatu, ni muda mchache tu. Hakuna muda maalumu uliowekwa kwamba labda siku moja, masaa manne, mangapi. Aqallu nifasi, uchache wa damu ya nifasi, lahdhatu, ni muda mchache tu, itategemea wingi wa haidhi yake yule mwanamke. Pili, ghalibu nifasi 40 yauma, mara nyingi ya damu ya nifasi utokaji wake ni siku 40. Ghalibu nifasi 40 yauma, mara nyingi utokaji wa damu ya nifasi, yani ghalibu ya damu ya nifasi ni siku 40, usiku mchana hizo. Tatu, aktharu nifasi, wingi wa damu ya nifasi 60 yauma, ni siku 60. Uchache lahadha ni muda mchache tu baada ya kutoka mtoto, inawezekana kutwa nzima haitotimia au hata masaa 6 hayatotimia, lakini mara nyingi ya damu ya nifasi ni siku 40, na kuwa baada ya hapo mwanamke akikoga haiji tena, aghlabu yake. Matokezeo tutayaona. Na kwa upande wa wingi wa muda wa damu ya nifasi 60 yauma, ni siku 60. Fama zada an dhalika, chenye kuzidi kutokana na hizo siku 60, fahuwa istihalatun, hiyo itakuwa ni damu ya istihala. Fama zada, na chenye kuzidi, ala dhalika, juu ya hizo siku 60, fahuwa istihalatun, hiyo itakuwa ni damu ya istihadha. Baada ya kutokana na mukhtasari huo, sasa tunakwenda mlango mwingine, hukumu naqai almutakhallili, hukumu ya usafi unaojitokeza tokeza, fi fatrati lhaidhi, katika muda wa haidhi, wa nifasi, na nifasi. Hukumu naqai, hukumu ya usafi, almutakhallili, wenye kujitokeza tokeza, fi fatrati lhaidhi, katika muda wa haidhi au katika kipindi cha haidhi, wa nifasi, na nifasi. Huenda mwanamke akawa yuko ndani ya haidhi, lakini ikawa kunajitokeza usafi, kama labda haiji halafu inakuja, kama labda haiji halafu inakuja. Lakini na damu ya nifasi hivyo hivyo, yashategemea labda haiji tena siku mbili tatu, hiyo hajakaa vizuri siku mbili tatu haioni, ya tatu ya nne hiyo. Ndilo tunalolizungumza muda huu, hukumu ya usafi unaojitokeza tokeza ndani ya kipindi cha haidhi na kipindi cha nifasi. Na tuna haya Yafuatayo. Annaqau ay inqita'u, tunaposema annaqau kwa maana ya usafi, lakini maana nyingine ai maana yake ile annaqau inqita'u alamati alhaidhi, kukatikana alama za haidhi, wanifasi na nifasi. Inqita'u alamati alhaidhi, kukatikana alama za haidhi, kuonekana kwa ilivyo haiji. Wanifasi na nifasi. Almutakhallili, wenye kujitokeza tokeza ule usafi wenyewe, kwamba ile damu inaonekana kama ishakata. Fi athnai fatrati alhaidhi, katikati ya muda wa haidhi. Jibu lake nini? Haidhun, hiyo ni haidhi. Tumeambiwa upeo, yani wingi wa damu ya haidhi ni siku 15, lakini pakawa panajitokeza usafi mara haidhi, usafi mara haidhi. Au damu ya nifasi tumeambiwa ni siku 60, inakuja usafi mara damu, usafi mara damu. Sasa tumeanza usafi unaojitokeza katika kipindi cha haidhi. Tumefahamiana? Haidhun, hiyo hukumu yake ni haidhi, wakati damu iko kwenye anga lake la siku 15, basi ikirudi rudi hapo, hiyo ni haidhi. Annaqau ai maana yake inqita'u alamati alhaidhi, kukatikana alama za haidhi, wanifasi na nifasi, almutakhallili fi athnai fatrati alhaidhi, wenye kujitokeza tokeza. Ile annaqau tunaosema usafi ndio imetafsiriwa kukatikana kwa alama zile za haidhi na nifasi, kwamba ikawa kama labda tena haiji tena ile haidhi, au kama nifasi haiji tena ile nifasi. Almutakhallili, wenye kujitokeza tokeza, fi athnai fatrati alhaidhi, katika kipindi cha haidhi, katikati ya kipindi cha haidhi. Haidhun, hiyo ni haidhi. Tumefahamiana? Faman hadat thalathata ayamin, basi mtu mwenye kuhaidhika siku tatu, mathala kimfano, thumma nkata damuha yauman, kisha ikakatikana damu yake siku moja, au yaumaini, au siku mbili, thumma ada damu, kisha ikarejea ile damu, limuddati thalathati ayamin, kwa muda wa siku tatu, famajmuu dhalika, basi idadi yote, famajmuu dhalika kullihi, basi idadi yote hiyo, haidhun, hiyo inazingatiwa ni haidhi, kwa maana ile miko ya mwenye haidhi aiendeleze. Tunarudi tena, faman halat thalathata ayamin, basi mwanamke mwenye kuhaidhika siku tatu, mathala kwa mfano, yeye huwa siku tatu ndo anahaidhika, ya nne damu ishakata. Thumma nkata damuha, kisha ikakatikana damu yake, yauman, siku moja, siku moja ishakatika, hata zile mbili haijamaliza, au yaumaini, au siku mbili. Thumma ada damu, kisha ikarejea ile damu, limuddati thalathati ayami, kwa muda wa siku tatu, ikarejea ile damu kwa muda wa siku tatu. Tumefahamiana kwamba ikawa zile siku tatu anazohaidhika kama zimepitwa hivi, famajmuu dhalika kullihi, basi mkusanyiko wa siku zote hizo, haidhun, hiyo ni haidhi. Shafahamika hapo? Pili, annaqau almutakhallilu, usafi wenye kujitokeza tokeza, fi athnai fatrati nifasi, katikati ya kipindi cha damu ya nifasi. Nifasu ni nifasi, mwanamke ana damu ya nifasi ndio muda wake, lakini kama kunajitokeza tokeza usafi kama haipo, mara anaiona.
Annakau lmutakhallilu, usafi wenye kujitokeza tokeza, fi athnai fatrati nifasi, katikati ya kipindi cha nifasi. Nifasun, hiyo ni nifasi. Leo kaiona, lakini siku mbili tatu haioni, mara imekuja, kwanza ajizuie, hiyo ni nifasi hiyo. Ma lam tazidi muddatuhu, muda wa kuwa haujazidi ule muda wake, an 15 yauma, siku 15. Fa idha zada an dhalika, itakapozidi kutokana na hapo, kana damu ljadidu, itakuwa ile damu mpya, haidhatan jadidatan, ni damu mpya, ni haidhi mpya. Haidhatan jadidatan ni haidhi mpya. Tunarudi tena ya pili, hukumu ya pili, annaqau lmutakhallilu, usafi wenye kujitokeza tokeza, fi athnai fatrati nifasi, katikati ya kipindi cha damu ya nifasi, ma lam tazidi muddatuhu, muda wa kuwa haijazidi muda wake, an 15 yauma, siku 15. Muda wa nifasi tumesema ni siku 60. Tumefahamiana eh? Muda wa nifasi tumesema ni siku 60. Sasa ikiwa zimefika zile siku 60 anaiona damu, ndio tunaambiwa hapa fa idha zada an dhalika, itakapozidi kutokana na siku hizo 15, kana damu aljadidu, itakuwa ile damu mpya anayoiona, haidhatan jadida, ni haidhi mpya. Kishamaliza siku zake 60 zile, lakini ikawa inajitokeza damu, na damu ile ikawa haikuzidi siku 15. Tunarejea sehemu hiyo. Pili, annakau lmutakhallilu, usafi wenye kujitokeza tokeza, fi athnai fatrati nifasi, katikati ya kipindi cha nifasi. Malam ni hukumu yake ni nini? Nifasun, hiyo inazingatiwa ni nifasi. Malam tazidi muddatuhu, muda wa kuwa haujazidi ule muda wake baada ya ukomo ule wa nifasi, an 15 yauma, siku 15. Fa idha zada an dhalika, itakapozidi juu ya hizo siku 15, baada ya siku 60 kukaweko 15, kana damu ljadidu, itakuwa ile damu mpya, haidhatan jadidatan, ni haidhi mpya. Kuonesha mwanamke anaweza kuhaidhika baada ya siku 60 na ikazingatiwa ni haidhi pale itakapokuwa ile damu iliyoendelea imefikilia siku 15, kwamba imepita ule muda wa nifasi wa siku 60 na ikawa ile iliyotoka haujazidi muda wake ukazidi siku 15, hiyo itakuwa ni haidhi mpya. Tumefahamiana hapo eh?
Faman nafisat 15 yauma, mtu yani mwanamke mwenye kupata damu ya nifasi kwa siku 15, mathala kimfano. Faman nafisat, basi mwanamke mwenye kupata damu ya nifasi 15 yauma, siku 15, mathala kimfano. Thumma nqataa, kisha ikakatikana damuha, damu yake. Thumma nqataa damuha, kisha ikakatikana damu yake arba'ata ayamin, siku 4. Tumefahamiana? Faman nafisat 15 yauman, basi mwanamke mwenye kupata damu ya nifasi siku 15, mathala kwa mfano, ye siku 15 ndo damu yake ya nifasi huwa ishakata, kashajijua hivyo. Thumma nkata damuha, kisha ikakatikana damu yake arba'ata ayamin, kwa siku 4, mathala kimfano, ikakatikana damu yake kwa siku ngapi? 4. Thumma ra'at dama, kisha akaiona damu baada ya hapo ashrata ayamin, siku 10, ukhra nyingine hizo. Famajmuu dhalika kullihi, mkusanyiko wa damu yote hiyo nifasun, ni nini? Nifasi. Panataka utulivu hapo eh? Hii ni juzu nini, maswali yake yamekuwa. Faman nafisat 15 yauman, mwanamke mwenye kupata damu ya nifasi siku 15, ndo huwa ananifasika huyo siku 15, mathala kimfano. Lakini thumma nkata damuha, kisha ikakatikana damu yake arba'ata ayamin, kwa siku 4 tu, mathala kimfano, ikawa keshahaidhika siku ngapi? Siku 4. Thumma ra'at dama, kisha akaja akaiona damu ashrata ayamin ukhra, kwa siku 10 nyingine. Kwa hiyo siku ngapi hizo? 14. Hajafika kile kiwango chake cha kawaida. Famajmuu dhalika kullihi nifasun, mkusanyiko wa damu yote hiyo ni nifasi. Famajmuu dhalika kullihi, mkusanyiko wa damu yote hiyo nifasun, ni nifasi. Amma man nafisat, ama yule mwenye kupata damu ya nifasi 25 yauma, siku 25. Faman nafisat, amma man nafisat, ama yule mwenye kupata damu ya nifasi 25 yauma, siku 25, mathala kwa mfano, ikifika siku 25 yeye kawaida yake si mimba ya kwanza, huwa haiji tena. Thumma tahurat 15 yauma, kisha akataharika siku ngapi? 15. 25 na 15 ngapi hizo? 25 na 15 ni ngapi? 40. Thumma ra'at dama, kisha akaja akaiona nini? Damu. Tunayekwenda naye huyu hapa ni mtu ambaye kawaida yake, sio yule ambaye pengine hajaiona tu mwaka mmoja uipi. Fa huwa haidhatun jadida, tazingatiwa hiyo ni haidhi mpya. Tumefahamiana eh? Huyu ni tofauti na maelezo ya nyuma. Amma man nafisat 25 yauma, ama yule mwanamke mwenye kupata damu ya nifasi siku 25, mathala kwa mfano. Thumma tahurat, kisha akapata utahara 15 yauma, wa siku ngapi?
15.
15. Kisha akapata utahara wa siku ngapi?
Siku 15.
15. Kapata nyingi huyo.
Thumma ra'at dama, kisha akaja akaiona damu. Ina maana zile siku 40 zinafika, yeye ana uwezo wa kuwa haidhi iliyo nini, wakati kapata tahara ya siku 15, basi inayokuja fahuwa haidhatun jadida, hiyo itakuwa ni haidhi mpya. Sasa anaweza kujiuliza mbona hakutimilia siku 60? Ndiyo, utahara wake ulikuwa mrefu. Tumefahamiana? Ama mwenye kupata damu ya nifasi siku 25, 20 na ngapi? 5, 25 yauma, siku mathala, kwa mfano siku 25 ndo alipata damu ya nifasi, kisha akataharika kwa muda wa siku 15, peshakuwa parefu sana pande hilo. Kwa kawaida ya damu ya nifasi tena siku 15 ndo ije itoke, ikitoka kwa huko tena thumma raat dama, kisha akaja akaiona damu, fahuwa haidhatun jadida, hiyo itazingatiwa ni haidhi mpya hiyo, kwa sababu muda aliokaa ulikuwa ni mrefu, tofauti na yule leo kaiona kesho hajaiona. Yule itafika siku 60 inazingatiwa ni damu ya nifasi. Kwa hiyo itabidi tumalize hapa. Nini namba 3, maelezo ya namba 3. Idha balagha majmuu ayami alhaidhi, itakapofika idadi ya siku za haidhi, watuhuru alladhi ba'dahu, na utahara ulio baada yake, 15 yauman, siku 15, fa akthara, na zaidi. Tunazungumzia mambo nini hapo? Mambo mawili kuhusiana na haidhi na nifasi. Sasa maelezo ya namba 3, idha balagha majmuu ayami alhaidhi, itakapofikilia idadi ya siku za haidhi, watuhuru alladhi ba'dahu, na utahara ulio baada yake, 15 yauma, siku 15, fa akthara, na zaidi. Thumma ada damu, kisha damu ikarejea. Thumma ada damu, kisha ikarejea damu, fahuwa istihalatun, hiyo itazingatiwa ni istihala. Wadhalika, na hiyo inakuwa lintihai akthari muddati lhaidhi, ni kwa sababu ya ukomo wa wingi wa muda wa haidhi. Wadhalika, na hiyo inakuwa mpaka izingatiwe kuwa ni istihala, lintihai akthari muddati lhaidhi, ni kwa sababu ya ukomo wa muda wa haidhi. Tunarudi tena, idha balagha majmuu ayami lhaidhi, itakapofikilia idadi ya siku za haidhi, watuhuru alladhi ba'dahu, na utahara ulio baada yake, 15 yauma, siku 15. Kwanza pashafahamika hapo, itakapofikilia idadi ya siku za haidhi na utahara ulio baada yake 15 yauma, siku 15, fa akthara, na zaidi ya hapo. Thumma ada damu, kisha ikarejea damu, fahuwa istihalatun, hiyo inakuwa ni istihala. Wadhalika, na hiyo inakuwa lintihai akthari muddati lhaidhi, ni kwa sababu ya kukomea wingi wa muda wa haidhi. Tunamaliza kwanza. Faman halat, basi yule mwenye kuhaidhika, thamaniyata ayamin, siku 8 mathala, kwa mfano. Thumma tahurat, kisha akataharika, thamaniyata ayamin, siku 8 ukhra, nyingine. Faman halat, basi yule mwenye kuhaidhika, Thamaniyata ayamin, siku 8 mathala, kimfano ndo siku zake. Thumma tahurat thamaniyata ayamin, kisha akataharika siku ngapi? 8. Ukhra, nyingine, ndo siku ngapi hizo? 16 hizo vipi?
Ndiyo.
Thumma ra'at dama, kisha akaja akaiona damu. Famajmu nini, fahuwa istihalatu, hiyo itakuwa ni nini?
Ni istihala.
Ni istihala. Kawaida yake huwa anahaidhika siku 8, lakini akataharika siku 8 nyingine, zilipofika 16 akaja akaiona damu. Fahuwa istihalatun, hiyo ni istihala. Lianna akthara muddati lhaidhi, kwa sababu wingi wa muda wa haidhi 15 yauman, ni siku 15. Wakad marrat, na zimekwisha kupita. Na maana ule utahara wake utakuwa ni bahati nzuri tu wa siku 8. Tumefahamiana?
Ndiyo.
Kwa hiyo siku 16 ya 16 akaiona damu, ndio wingi wa haidhi ushapitwa, ni siku 15. Kwa hiyo 8 za tahara, 8 za haidhi, 8 za tahara zinajumlishwa 16. Sasa siku ya 16 naiona damu haizingatiwi kuwa ni haidhi, hiyo itakuwa ni istihala. Haya ni maelezo yanahitaji kukaririwa kwa kina, kwa sababu yamekuwa dhidi ya yale tuliyoyapita madogo madogo huko nyuma. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma wa atina ilman nafi'an wa amalan salihan. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah.